Nitaongea tu mambo kadhaa yale huwa yanafanya wakati unakuwa oppressed, what will happen. Bwana asifiwe sana. When you are oppressed, then I'll pray for the rest of the things ambazo nimewaambia, na nitaamini ya kwamba nimeongea sana oppression kwa kirefu. Unaweza angalia kwa YouTube zetu utaziona na itakuwa vizuri. Lakini now allow me to go through the spirit of oppression. They do what? What do the spirit of oppression inapokuja katika maisha yako? Bwana asifiwe sana. Nitaongea kwa mtu ambaye ako na mwito, mtu ambaye Mungu amemchagua, mtu ambaye Mungu amemuita, mtu ambaye Mungu ameweka neema juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Kila mtu ako na neema yake, lakini roho ya oppression inapokuja, you are not able to do some of these things. In the book of Jonah chapter number 1, that is where we are going to start. And we shall look about the life of Jonah, because Jonah was full of oppression. Alijawa na roho ya oppression, though he was called, though he was anointed, though he was powerful. Bwana asifiwe sana. Though he was hearing God, alisikia Mungu. Alisema unabii na unabii ukatimia. Alisema watu wabadilike na mambo ikabadilika. Lakini kuna roho ya oppression iliyomkalia. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Naomba kusikia a bigger amen. Bwana asifiwe. I want to hear a bigger amen. Bwana asifiwe. Hey, hallelujah. Yes, ninataka kusikia watu wakiwa uhai. The spirit of oppression, it is an attack. Tell your neighbor, it's an attack. Hey, Bwana asifiwe sana. Hii roho ya oppression ni attack. Inakujaga maisha ya mtu. Ina attack roho yako, ina attack mwili wako. Ninarudia tu kidogo. Ina attack roho yako, ina attack mwili wako, ina attack maisha yako. It attacks you inside. Ina attack wewe bila wewe kujua ama bila wewe kujua kuelewa kile ambacho kinaendelea katika maisha yako. Yeah, inasema ya kwamba is a spiritual attack where a person is subjected to a negative influence, fear or torment. But Jesus set us free from the oppression. Lakini Yesu alikuja kutufungua from the oppression. That was the mission of Jesus. That was the mission of Jesus. Mission ya Yesu ili alikuja ni kutuondoa katika oppression. Kwa sababu Adam alitupeleka katika oppression. Are we together? Bwana asifiwe sana. Adam ndiye alitupeleka katika oppression. Na kwa sababu Adam alitupeleka katika oppression, Jesus came to deliver us from the oppression. Na ndiposa tunaendaga kwa Yesu. Are we together? Bwana asifiwe sana. Tunaendaga kwa nini? Kwa Yesu. Salimia mtu mwambie tunaendaga kwa nani? Kwa Yesu. And that is one of the greatest things that every one of us should know, that the mission of Jesus was to set us free and deliver his people. That is the book of Luke chapter number 4 verse 18. Ya kwamba ukiangalia katika kitabu cha Luke 4 na 18, ya kwamba Jesus came to deliver us from the spirit of oppression. May the Lord deliver us in Jesus' name. Let's read this one. Inasema ya kwamba 1, 2, 3 tusome. Inasema nini? The spirit of the Lord is on me because he has anointed me to do what? To do what? To preach good news, and he has sent me to proclaim the freedom to recover the of the blind, and to do what? To release what? To release the... That was the mission. That was the basic part of Jesus. And one of them is to release the oppressed. There are people who are oppressed by a certain behavior, by a certain mind, by a certain thought. Oh, hallelujah. May God deliver you from any oppression. Inua mkono sema Bwana Yesu. Lift up your hand and say, in the name of Jesus, every spirit of oppression, I command you today to come out of my life. You not oppress me anymore. In the name of Jesus. Jesus came to deliver me from all the oppression. In Jesus' name. Somebody say a bigger amen. The spirit of oppression, it is the bad spirit ever I've seen.
Because it brings somebody from, inafanyanga mtu aliyekuwa mtu mzuri anabadilika anakuwa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Inafanyaga mtu aliyekuwa very active even in the kingdom, even in the government of very very high, hata familia, huyo mtu anakuwa mtu mwingine kabisa, because something somewhere is oppressing the person. And sometimes we don't know what oppress you. Ni kweli ama sio kweli? No one understands what you oppress your life. Amen. And we are seeing Jesus, that was a mission. And Jonah was doing the same. But Jonah was a human. He was oppressed by certain spirit. Let's go to Jonah chapter number 1, verse 1. Let's go there. Jonah chapter number 1. Not John, but Jonah. Am I saying John or Jonah? Is it John or Jonah? This is not John. Jonah. Aya, tusome inasema nini? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2. Let me read it. Arise and go to Nineveh, the great city. They cry and cry against it, for the wickedness come upon before them. This is what is the Bible says, that the land of Nineveh was oppressed. Hallelujah. The land of what? Nineveh was done what? Oppressed. Na wakati ilikuwa oppressed, and God sent a man to go and deliver the land. Kama vile Mungu alinituma nije katika mji huu. Amen. Kwa sababu Kimbo kulionekana kuna wickedness, kulionekana kuna oppression fulani ambayo imekalia hii mji. Na kwa sababu ilionekana, nikatumwa. I want to use my good example vile nimetumwa huku. That's because God has sent me in this land. It is because there is oppression that God wants me to deal with. Yesu alitumwa duniani because there was oppression that God wanted Jesus to deal with. Moses was sent to the children of Israel because there was oppression that was there that God wanted to deal with it. Are we together, brethren? Hallelujah. That is the kind of oppression that we can deal with. The Lord has sent me today to you that you may be delivered from the wickedness. Bwana asifiwe sana. From the wickedness, from oppression, from demonic attack, from the rulers. May the Lord have mercy today in Jesus' name. Na mstari wa 3 nasema nini? That is where I want us to start now. And you see what happened to Jonah. Wakati Jonah ametumwa, ni nini nimuingia? Angalia hii sasa ndio watu wengi wako ndani yake. Tusome 1 2 3 sasa. Tusome tu na nguvu, naomba tu kwa jina la Yesu. 1 2 3. Hallelujah. We see here Jonah, very good man. Angalia jirani yako mwambie good man. But one problem he has, he ran away. Alifanya nini? Alipotelea mpango wa nini? When you are oppressed, the first thing you do, you learn. Unapoteaga. Unaingia kwaya, unapotea. Unaingia leadership, unapotea. Unaingia partners, unapotea. Hey, Bwana asifiwe sana. Unaitwa ukahubiri, unapotea. Hey, uliza jirani yako umepotea mara ngapi? If you are not under oppression, you have not run away from something. But as long as you are under oppression somewhere, kuna mahali ulipotea. Kuna mahali ulisema mimi siwezi, na ukadivert, na ukachange njia. Kuna watu kama hao siku ya leo. Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Jonah was anointed, but he ran away. Jambo la kwanza alifanya ni kudivert. Analeta diversion. Watu wengi wamejitengenezea diversion.
Mimi siwezi. Mimi sina capacity. Mimi si, hii siwezani nayo. Hii si, this is not my type. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Jonah was one of them, brethren. Aliingiwa na roho ya kudivert. Aliingiwa na roho ya kupotea. Aliingiwa na roho ya kusema mimi siwezi. Na nikapotea. Mtu yote ako katika oppression. Hata sasa fasting, kuna mtu ameondokea already. Kuri mundu wehereire erire pastor, hey, thiĩ na mbere we. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu tayari amefanya nini? Ameondokea already. He is not in. Because he is under oppression ya tumbo. Chakula, angalia jirani yako nini? Ako oppression ya kukula. Na kuwa mlafi si kusema ya kwamba unakula sana. Unaweza kuwa mlafi unakula chakula kidogo kidogo hivi. Hivi wewe, hey, hey, Jesus son of God. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Si kukula haraka. Unajua watu wengine wanafikiria kukula mlafi ni kukula nini? Ni kuria irio nyingi ukarĩa gakunia kagima. Are we together? Ama tuko pamoja? Nisalimie hivi katika jina la Yesu. Let me see. Hallelujah. Amen. Kuna mtu ameondokea maombi. You have run away because you are under oppression. Uliza jirani yako ni nini uliondokea? Na Mungu alikuongelesha, go and do it. Mungu amekudirect hapa. What are you doing? Unapotea. Uliingiliwa hapa tukifanya kazi, ukaondokea. Nginya kanitha ĩyo ndingĩthambia niĩ. Haikoro niguo meka kama wanafanyaga hivyo. Ni wewe umeondokea. Hamukuitwa na jirani. Jona hawakuitwa na mtu. Yeye mwenyewe amejipeleka. Alafu akajilipia fare. Salimia jirani yako, mwambie unajilipiaga fare. Unakaa kwa nyumba unasema niĩ ndirathi kani? Akacithio nĩ arĩa mathiaga. Nĩguo kana tiguo? Oi, Mwathani agocwo. Unajua oppression, hakuna kitu kibaya kama oppression. Nilipokuwa Mungu aliponipatia hii maandiko nikiomba, nilikuwa nauliza Mungu, how do I talk about these things? Hallelujah. And God brought Jonah in me. Na akaniambia, look at the way he started. He ran away from the people. He diverted. Na ni sawa. Ni mtu, angalia jirani yako, Jonah alikuwa mtu kama wewe. Kwa hivyo si kusema ya kwamba ni mbaya, ona wewe hana ũguo. Salimia jirani yako, mwambie hata wewe unaweza kujikuta wapi? Kwa hivyo hata mimi nikiwa pastor naweza kujikuta wapi? Mimi ni wa praise and worship, usikie mtu amebadilisha niĩ rĩu ndĩ wa kwaya. Niko divert, ĩro ũcio ũngĩ nĩ gwĩka atĩa? Ĩni. Niĩ ndatiga kwaya, rĩu niĩ ndĩ wa the ushering. Niko divert, ume divert. Uliza jirani yako ni wapi ume divert? Uliza jirani yako wewe ni divert? Umefanya diversion? Umekuwa na diversion? Wewe Mungu amekupatia leadership. Wewe Mungu amekupatia supporter. You are good supporter. Wewe ni intercessor. Wewe umedivert kuwa intercessor. You are something else. Niulizie jirani yako unaona namna gani? Bwana asifiwe sana. When you divert, what happened? Unaletaga shida. Unataka nini? Angalia ile shida tumeletewa na watu. Soma hiyo mstari ingine 4. Muangalie ile shida inakujaga. Ile spirit inakujaga bio. Inakujaga bio. Hii inakujaga nimebeba na yote hii. 1 2 3 tusome inasema, but the Lord sent out what? Great what? And there was a mighty what? On what? Wewe uacha kukimbia. Oh, umebadilisha haya. Inaendelea kusema nini? So that the ship was about to. Angalia. Unafanya kuwe na the spirit from the sea. Mungu wewe mwenyewe anaikosi kuja. Unaanza kuingia katika storms of life. Unatuletea shida. The winds from the sea. Maroho ya majini yanashuka. That is when you attract the demons from the sea. Demons za sea, mtu zina-attractiwa na wale watu ambao wamedivert.
Diversion, because rivers divert. Ni kweli ama sio kweli? Hey, Bwana asifiwe. Kwa hivyo the sea, ile maroho imeenda mtoni, inaweza kuaccess wewe haraka. That's why unakuta unatakiwa na maroho ya majini. Bwana asifiwe sana. Marine spirit. Those are majini, marine spirit. Zinakujaga. Na marine spirit huwa zinamaliza pesa za watu. Marine spirit. Every time you divert, you attract the spirit. Sababu huwa unaondoka katika ule mpango wa Mungu, wa baraka zako, wa huduma yako, wa mahali ambapo Mungu alikusudia kukuinulia. Umedivert. Tutaona Jona tukiendelea. Bwana asifiwe sana. Ninaona uone Jona kama akiwa mshirika. Nataka uone Jona akiwa nabii. Nataka uone Jona akiwa pastor. Nataka uone Jona akiwa usher. Usione Jona tu a prophet. Ona Jona akiwa katika level ile yako, akiwa mshirika wa kawaida. Lakini amedivert even to the church. He has diverted kwa sababu ameambiwa, oh, kuwa leader, oh, kuwa fanya hivi. Anasema hiyo church sitaki hiyo mambo yao. Are we together, brethren? Hallelujah. Unaondoka, una divert tu. You run away. And when you run away, you attract the marine spirit. Maupepo. Unakuta Yesu akiwa katika maji na mitume, Yesu amelala, lakini mawimbi yanakuja from the sea. Hey, Bwana asifiwe sana. Yesu ndiye alisimamisha, alikuwa kwa merikebu. Hakuna mtu mwingine, ni Yesu alisimamisha. The storms of life. That is when you attract the storms za fedha. The spirit that when they oppress you, unataka vita nyingi sana. Unatusubua. Angalia jirani yako, mwambie pengine wewe unafanya hii kameli ketu kalete shida. Ndugaithie ũcio ũngĩ ũmwĩre no ũkorwo nĩ watatũrehera thĩinĩ kameri gaitũ ga kwaya, ga praise and worship, ga athuri, ga atumia ya CFF. Wewe unatuletea shida sababu wewe ndiye Mungu anagojea, lakini umedivert your mind. Kuna mtu ako hapa physically but mind yake haiko huku. Kuna mtu yuko hapa, kuna mtu ako hapa roho yake haiko huku. Si ukuje, angalia jirani yako mwambie come back. Salimia mtu high five mwambie come back. Diversion. Diversion. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Twende mstari ambao unafuata unasema nini haraka? I'll try to be very fast and I pray God to give me the grace. 1, 2, 3. The light shine on the darkness. Wewe unatuwekea wapi? Tafadhali. Sijasema John, nimesema Jonah. I don't know where you are getting this. Najua challenge, najua maandiko sasa si to confuse. Inasema 1, 2, 3. All the were what? Each cried out to his what? Rĩu ũtũmaga tũthĩne. Tuanjie kuhoya Ngai. Tunaanza kuomba Mungu. Unasikia ni nani ameleta shida hii yote? Tekai tuarie ma. Tuongeeni ukweli, brethren. Tuongeeni ukweli. Nataka tusome hii vizuri kwa sababu these are problems that we cause people. You will cause your family. You will cause the church like this one. You will cause the leadership. Inasema hivi, when you are oppressed, unaweza kutusumbua sisi zote. Inasema hivi, all the what? Wa each o mundu ariragira Ngai wake. Kila mtu alilia nini? Sasa tumelia kwa nini? Na tulikuwa sawa? Si tulikuwa sawa? Haya, tuendelee. Inasema nini? And they threw what? Into where? To right and what? Unafanya tupoteze mpaka vitu. These are the problem. These are things that happen. We start losing. We start praying unnecessary prayers. Unnecessary what? Hey, si angalia jirani yako mwambie, are we praying unnecessary prayers? Siulize jirani yako unaombewa unnecessary prayers na your husband or your wife. Mungu badilisha yeye. Unasikia ile maombi naomba hapo ni unnecessary what?
Umeshasikia unnecessary prayer, hata wewe unasikia hii haistahili kuombwa. Umeshaomba maombi kama hayo, Mungu tuliza roho yake, nikifika tuwe na amani. Hiyo ni unnecessary prayers. Ai, ninaongea ukweli ama sio kweli? Unnecessary what? Prayers. Then you start losing things. Mtu ana lose appetite. Mtu ana lose what? Hey, mtu ana lose appetite. Mtu ana lose vitu zake. Anaanza kuruzi kwa sababu hataki. Ona mundu angĩkĩheana kĩndũ ndagatware gwake. Umeshakutana na mzee kama huyo? Ama mama amepatiana kitu kisionekane kwake. We, Bwana asifiwe. Mutiranjarĩria, simu niongereshe. Umesharuhusu kitu kwa sababu ya mtu huyo mwingine. Ni kule modo wako hau. Una mtu ameshajikuta hapo. Ni kwa sababu kuna mahali pengine haukuwa sawa. Am I talking to somebody? Eh? Hallelujah. You lose things. Unapoteza vitu kwa sababu something somewhere. Watu wanafanya upoteza wa vitu. Watu wanapoteza amani. Watu wanapoteza vitu ambavyo ni vya dhamana. Wanaliweka kwa merikebu ambao waliiright vizuri na wakaona itabeba, lakini on the process we lose some of these things. We are under oppression. Tuko chini ya oppression fulani inatuletea shida hii yote. And the Bible says, Jonah said, but Jonah has gone below what? Igua, ũrĩa ũratũma tũthĩnĩke aikarĩte nako. Ũrĩa ũcio ũngĩ we nĩwe watũgia na ũikarĩte handũ ũkomete woete magũrũ igũrũ. Sasa kuna mtu mwingine anatusumbua na amekaa nyumba. Mwingine anastahili kutuombea, lakini sasa analala. Anastahili kufast, lakini afanye nini? Ndugeithie ũcio ũngĩ ũmwĩre rĩu mani nĩu nĩkĩ ma ndũmũrie ma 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 surely. Unajua ni vizuri kuwa realistic. Hii ni Biblia ninawasomea. This Jonah, nataka kila mtu ajione Jonah. Hapa hakuna mtu, hata mimi niko Jonah leo. Sisi zote ni Jonah. Tuangalie where the oppression is coming from. Amen. Where he was laying down, fell into the deep sleep. Amelala. Jonah alia anatusumbua, tunatupa vitu zetu. Amefanya nini? Ndore ũcio ũngĩ ũmwĩre, ma no ũkoma ũkomete ma. Ma, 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 ma. Umama, unalala tu. Unalala. Angalia jirani yako mwambie unalala. Eh? Unaona hatari ya ule mtu anatusubua amefanya nini? He's hiding. He does not care. He never cares. But we are oppressed. Things are not all right. Things are not working out. I pray that today God will raise somebody. Naomba Mungu leo ainue mtu. Roho yake tu inuke siku ya leo. Ajue mimi nitainuka kama Jonah. Niseme sitakubali watu wateseke tena. Mstari ambao unafuata unasema nini? 1, 2, 3. So the captain came to him and said to him, what do you mean sleeping? Arise, call what? Perhaps. Yani ukake kuthaithwo. Oh, yoka tu kanitha. Oh, yoka. Angalia jirani yako mwambie umejikuta mahali kama hapo. Tuongeeni, si tunaongea leo? Eh? Bwana asifiwe sana. When I was getting this revelation was deep to me. Na nikaona ya kwamba when people are oppressed, how things happen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. This man ana beg yeye wasiishe. And it's good to beg somebody. Ni vizuri. Ni vizuri kama kuna kitu kizuri cha kusaidia. Hapa ndipo walifanya nini? Tusome hiyo ingine usikie inasema nini. Hapa ndipo walisaidikia. Usi assume. Useme hapana, ni mtu amekufa moyo, ni mtu amekuwa haya, hayuko sawa. Hayuko nini? Hata yeye mwenyewe hajielewi ako oppressed. Ni kweli ama sio kweli?
Haya, tusome inaendelea. 7 inasema, and they said to one another, come, let's cast lot, that we may know whose cause this trouble has come upon us. So they cast lot and fall where? Rĩu nginya gĩtuĩkaga patapotea. Ni Bwana asifiwe sana. Niangalilie jirani yako muulize, sasa hii ndio tutafanya kweli? They casted lot. Yaani wamechanganyikiwa, wamejaribu kuomba, maombi haifanyi, wamefanya nini? Am I talking to somebody? Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo unasikia mawazo inaanza kufikiria kama ni fulani anafanya tuteseke. I think ni fulani anafanya. Unaona vile kwetu kunateseka, thina ni ng'ania. Shida ni fulani. Si tunafikiria hivyo yote? Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Because oppression has done what? Niliambia watu Wednesday hapa, sanduku la agano lilipochukuliwa na Wafilisti lilienda katika nchi ya Syria. Biblia inasema ya kwamba, sijui kama wataona hiyo verse, watu walianza kuhara. Dagoni ilianguka. Operation ya Dagoni ilianguka kwanza. Sababu sanduku la agano limefanya nini? Wameleta a strange thing. Inafanya sanduku la agano lifanye nini? Jambo la pili, watu walianza kuhara. Salimia jirani yako mwambie, imagine kuletwa sanduku la agano hapa, tuanze kufanya nini? Ni mraigua ndĩrauga, ni Biblia. Hii si kitu kingine. Watu walianza kuhara. Oppression. Wakasema hii, wakalia, wakasema hapana, hii sanduku lifanya nini? Unajua sasa watu wamehara mpaka wote wanasimama kwa mlango wote hivi, on to a max. Mji mzima. Ai, unaona hata watu hawalali. We Bwana asifiwe. Watu hawafanyi nini? Hawalali, wote wako kwa mlango kwa sababu oppression have done what? Has come. Imeingia. Sasa sijui wapi unahara. Unajua hii ndio kazi ile ingine. Unaweza kuwa umekaliwa na kioppression. Kazi ile kazi yako ni kufanya nini? No gutengera. Kurelease kila wakati ukifanya nini? Are we together, brethren? I hope you understand these things. Because when oppression comes, unakuwa mtu mwingine tofauti. May the Lord bless you. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Are we together, brethren? Mstari wa 8 inasema nini? Naenda tu kwa haraka kidogo. Haya, inasema nini? So they ask him, tell us, who is responsible of what? Making all this trouble. What do we do? Huh? 1, 2, 3. Where do you come? What is? Sasa unafanya tukuanze kukuuliza maswali ambao ukiona ukianza kuulizwa maswali wewe umete ku. Na umete ku ukiuma kanitha ĩno, ukiuka gũkũ kanitha ĩno, wewe umete ku. Ukisikia mzee wako amekuuliza na ulikuwa na wewe umeitwa after nani? Ujue kuna kioperation kimekuja sasa. Wewe bana siwe. Umeshasikia mtu amekuangalia amekuuliza swali unashindwa ameaje ulioguo niki? Kuna kitu ameona. Umeshaulizwa swali kama hiyo? Wangapi wameshaulizwa maswali kama hiyo? Ni mimi peke yangu. Nashukuru Bwana. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nigetha witwo ũguo rĩ, nũ wetagwo ũguo? Bwana asifiwe sana. Hey, Bwana asifiwe sana. Kuna oppression fulani imekukalia. Na hiyo oppression inakufanya uulizwe maswali, watu wakujue wewe ni nani. May the Lord have mercy from today. Ili hii oppression ikuondokee. Hey, Bwana asifiwe sana. Because you have caused trouble. You have caused trouble. May God have mercy. You need to understand if I'm under attack, the kind of the question I've been asked. Hata kazini.
Unasikia bosi amekuuliza wewe ni nani na umetoka wapi? Ama unasikia akiuliza watu na unasikia anauliza eh? Na nimeulizwa wewe kwenyu ni kwani mlikuwa mmezaliwa mkiwa wangapi? Hizo ni ciũria itarĩ na njĩra, nĩ cirakũra something is wrong. Something is what? Wrong. Let's go to the next verse. 9. Inasema nini? He answered. 1, 2, 3. He sikia vile anajibu. He answered, I am and I worship the Lord who made and imagine ukira andũ ũguo. Mimi naabudu Mungu wa kweli. Mimi naabudu Mungu aliyeumba mbingu na nini? Hai. Huyo Mungu sasa, sikia hiyo mstari mwingine nasoma inasema ni 10. 1, 2, 3. They did what? They terrified them and they asked, what have you done? Sasa rĩu watu mari unaithio tuigue. Unasikiaga mtu akiwa na roho ya oppression, ukianza kujiexplain, huyo mtu mwingine anasikiaga ni yeye intimidated. Umeshakuta na mtu amekuintimidate. Hey, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Anakuambia vile yako mighty, anakuambia vile yako. Ha, unasikia hey. Ni mimi niko na shida. Mimi nimekutana na watu kama hao. Unaona anajielezea mpaka unaona wewe ndio uko na nini. Have you ever find those kind of people? Bwana atukuzwe. These are the oppression they come, they carry. Wako na ki-oppression. But he said this. They knew, 1, 2, 3. Sikia hii. They knew he was running from the Lord because he already do what? Sisi sasa shida tunajua wewe unaabudu Mungu wa kweli, na lakini ulituambia mimi Mungu ameniambia nikuje kwaya. Mimi Mungu ameniambia nikuje kwa hii church. Mimi Mungu aliniongoza. Ni kweli. Tulijua hata kama ni kupotea ulikuwa umefanya nini? Umepotea. Kwa hivyo wewe ndio umepotea. Walijua hata kama anawaambia hivyo, walijua we know God has called you. We know God has anointed you. We know God has given you the grace to be here. Am I talking to somebody today in the name of Jesus? If you are hearing somebody, if you are hearing me, say a bigger amen. Hallelujah. They knew that you serve the true God. They knew. They knew that God has called you. Tunajua, tunajua. Angalia jirani yako mwambie tunajua. Hata kama unajifanya tunafanya nini? Hata kama hautaki kutuambia sisi zote tunafanya nini? Mungu amekuita. Mungu amekuchagua. Mungu ameweka mafuta yake juu yako. Hey, may the Lord give you the grace in the name of Jesus. And somebody say a bigger amen. Hey, hallelujah. Let's go to the next verse. Inasema nini? 1, 2, 3. The sea was getting tough. And what? Hiyo mambo yote tunafanya, mambo haijatulia. Na mnaigua? Angalia jirani yako mwambie mambo haijafanya nini? Haijatulia. Mambo inakuwa worse. It becomes worse. Haitulii, haikui sawa mpaka ufanye kile ambacho kinastahili. Hey, hallelujah. So they ask him, what do we do to you to make the sea calm down? Sasa unasikia vile tunaanza kusumbuka. Sasa tukufanyie nini? Sasa wewe unakaa pale na unastahili kuwa hapa. Sasa tukufanyie nini? Hallelujah. Si niangalilie jirani yako, muulize tu kwa upole, sasa unataka tukufanye nini? Niulizie tu jirani yako, muulize unataka tukufanyie nini? What do you do with you now? Bwana asifiwe sana. Umemuuliza amekuambia tukufanyie nini? Ongea tu na jirani, ongea tu na jirani, muulize sasa. Usimuogope, mwambie hata kama sikujui. Unaweza kuwa katika hiyo category. Sasa tukufanyie nini? Hallelujah. Let's go to the next verse. The next things that happened to us. 1, 2, 3. Pick me up, throw me in the sea. He replied, and it will become calm.
He knew that is my fate, that a great storm has come upon you. Nĩũramenya thĩna. Bwana asifiwe sana. Sasa what do we do with you now? Do we throw out? What do we do? Niangalilieni jirani. Muulize tu, what do we do now? Nilifika hapa nikashindwa hata mimi. What do I do? Wewe jifanye pastor. Leo ndiwe unahubiri. What do you do? It's not easy, brethren. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. It is just matter of going back to where you come from. Urudi katika mahali Mungu alitamani urudi. And I say this, the next verse inasema hivi. Instead, the men did this best to run back to the land. Walijaribu hata kubadilisha meli irudi. Tunaelewana? They did their best. Kubadilisha mpaka meli. They did their best. But they could not, for the sea grew even wild than before. Shida zikawa nyingi, matatizo yakawa mengi. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Na hapa ndipo sasa nimewaambia it is a time, is a matter of praying and fasting. It's a matter of praying and what? Fasting. That God may make a way for us. Mungu akutengenezee njia. Sababu njia ya Jona kurushwa katika siwa, Jona hakuwa anarushwa amke. Alikuwa anarushwa afanye nini? Akufe. Lakini Mungu alitengeneza njia. Alitengeneza njia ili huyo mtu afikishe ule ujumbe. God has called you in this church, but you make sure ile message Mungu alitamani uilete lazima itatimia. Mnanielewa? Let's go to the next verse. Inasema nini? Then they cried to the Lord of God, please do not let us die for taking this man life. Do not hold us accountable for killing an innocent man. For you, O Lord, have done as you please. Sikia, waliomba. They prayed. They did what? That's why nimewaombea, ninawaambia tuombe. We do what? We pray. Hapa ndipo sasa nimefika kiwango cha kuambia kila mtu ya kwamba tuombe. We pray. Kila mtu tuombe. Because prayers will change now. Prayers will give us a direction. Lazima ujumbe ambao lazima ule ujumbe alikuwa apeleke Nineve, lazima ungefika. Bwana asifiwe sana. Sababu tayari alikuwa amepanda meli ambao, lakini sasa amepanda, lazima upande kile Mungu alitamani ufanye. Kile Mungu alikusudia ufanye, lazima utakitenda. Mstari ambao unafuata unasema nini? Oh, shalabaganda. Inasema they took Jonah and threw him overboard. The language sea grew calm. Wakamrudisha. I don't know where you are today, but this is my prayer, ya kwamba Mungu akurudishe katika nafasi ile. Bwana atukuzwe sasa. Bwana asifiwe sana. So that the sea can calm down. Kukawa kumetulia. Mstari ambao unafuata unasema nini? 16. I think the last verse. 17 there. At this the men greatly feared the Lord and offered sacrifice to the Lord and made a vow to him. You see, that's why nimewaambia the sacrifice. Tumeelewana? The what? The sacrifice. Waliweza kupatiana sadaka.
Kwa sababu ya kile Mungu alifanya. Hapa ndipo sasa tukimaliza siku 21, kila mtu anakuja na nini? Na sacrifice yake. Ile tumefanya hapa ya kusema ya kwamba kila mtu akuje na noti zote. That is a vow we are making before God. Hallelujah. That is a vow. But make a sacrifice for your life. Make a sacrifice for your life. Because a sacrifice will change your life. Amen. They made a vow to God. All of us. God knew. God knew. Si John alitoa sacrifice. Ni watu wote walifanya nini? Waliokuwa katika meli. Zote tuko kwa hii meli, tutoe sacrifice. It's a moment of giving a sacrifice for love. The next verse inasema nini? 1, 2, 3. But the Lord provided a great fish to swallow Jonah, and Jonah inside the fish 3 days and 3 what? Bwana asifiwe sana. Another operation imeingia. Jonah ameingia kwa operation nyingine. Na hapa ndipo mtu anaingia katika shida nyingi. If you move out and divert, before you reach where you are going, angeenda siku moja. Si ni kweli? Si ni kweli? Tuangalieni ukweli. Let's be serious and let every one of us calm down and think literally. Kama alikuwa anaenda Tarshishi, nafikiria ya kwamba kama alikuwa anaenda Nineve, haingechukua siku hizo zote. Haingechukua watu kupoteza vitu. Haingechukua kutupwa katika maji. Ni kweli ama sio kweli? Ni kweli ama sio kweli? Lakini imechukua siku zingine, siku ngapi? Usiku na nini? Na mchana. Ukiteseka katika, unaweza teseka miaka ingine 3. Unaweza teseka miaka ingine mingi. Unaweza teseka miezi 3. Unaweza teseka hata miaka 30. Unateseka. Naomba usifike kiwango cha kuteseka ili ufanye kile Mungu alitamani ufanye. Na niliwaambia hapa, I remember calling it, let me call you back. Nikawaambia the purpose of God is greater than any other thing. Kusudi la Mungu. Sometimes God does not care when he's fulfilling his purpose. He does not even think about what you eat, your problems you are going through. Bora tu timize. Kama wewe ni wa kwaya, timiza kusudi la kuwa kwaya. Bora wewe ni wa praise and worship. Bora wewe ni leader. Timiza kile Mungu amekuambia. Hiyo mengine Mungu atashughulikia. Lakini ukianza kusema Mungu unajua sijakula, sitaenda, hiyo si, hiyo that is not in the, that is not even where God wants. Sababu if he cares, look at your neighbor, mwambie neighbor, if God cares, if God cares, for example, hallelujah. Siku ile niliuliza my wife, alafu nimkute ako na mimba, aniambie ni ya roho. Does he really care? Na amekaa kwa church, does he really care? Mary alikuwa mshirika wa CFF. Tuseme siku hizo. Ni kweli? We, tuongeeni ukweli. Mtirienda kuigua ndeto ici. Mary alikuwa mshirika wa nini? Wa CFF Kimbo. Alafu tumuombe atuambie ako na mimba ya nini? Na hawajaoana. Andu acio no mungemetĩkirie. Mungearirie pastor matangathe o ũmũthĩ. Ni magwe? Ni kweli ama sio kweli? Does he care God? What he cares is the purpose. Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor. That is how God serious. So angalia jirani yako, mwambie reason zako na my idea zako na my excuses zako hazina mahali zinasimamia. Mnanielewa hivyo? Wewe jifanye ni wewe. Just put yourself, you are lady. Wale ambao ni ladies. Na wewe ni mzee. Tuseme kama Budhia akuta ya Irene alienda kumuoa hivi. Alafu akutane na yeye utasema nini? Hey. Pastor, kanitha hiyo itake kera ndeto ciayo. Utataka hiyo church tena? Hey, tuongeeni ukweli. Utataka hiyo church tena? Tigai gwitua. Thina wanyu ni gwitua. Unataka hiyo church tena? Hapana. Hapana. But God did not care. This is a virgin girl, but he does not care.
But the purpose yake lazima, he is caring about his purpose. So kama Mungu amekuita, tafadhali. Alikaa ndani ya samaki siku ngapi? And he is not caring. Nakwambia unafungiwa nyumba, he does not care. Unakula ugali na maji, he does not care. Am I talking to somebody in Jesus' name? Unatarmac hii barabara ukitafuta kazi, and he does not care. Unalala kesha, he does not care. Mpaka uingie katika purpose ya nini? Mpaka uingie katika purpose ya nini? Ni mraigura ndĩrauga. Hii mambo ni mazito, ninajua ninaongeleza very hard things and very heavy things, but somebody get this one. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. He does not care. Punda zinapotea, God does not care. Anamwagia mtu mafuta. Petro ndiye huyo anatega samaki. Yesu anamwambia follow me. He does not care the company ya Petro. Na hiyo story zinafanya nini? Anaangusha mtu akienda kumaliza Paul anaenda kumaliza kanisa. He does not care ile job amepatiwa. Anaangusha mtu, anafunga yeye macho, siku tatu anatuma mtu. Anamwambia sasa wewe ni apostle. Si uangalie jirani yako mwambie hii ndio mambo inakuwa. Hii ndio mambo inafanyaga nini? Yes. Na hii ndio sasa unastahili kudeal nayo. Usikuwe under oppression sababu utakuwa diverted. Sababu utatoka katika mpango wa Mungu na utateseka. Utalia. The next verse, I think chapter number 2 sasa. Tuende mstari chapter hiyo ingine kama imeisha. Nafikiria imeisha if I'm not wrong. So what? Tusome hii kidogo tu alafu tuende verse 3, chapter 3. Inasema nini? Chapter 4 that is. Inasema nini? From inside the fish, Jonah prayed to the Lord. So he is fasting. He's doing what? Jonah is fasting. Na shida sasa, samaki inameza kiura, zinafanya nini? Zinakutana wapi? Nataka tuongee ukweli. Si tuongeeni. Hii ni mambo ingine. Sina long time. Lakini imagine sasa uko kwa fish. Uko wapi? Urathumbura nginya thamaki. Hata wewe unasumbua mpaka nini? You are under oppression. Somebody under oppression. Nakuwaga hivyo. He's not himself. Anasumbua kila kitu. Jonah is praying. He's fasting. Amen. We are all Jonas. Naangalia mtu kila mtu na hata mimi najiona mimi ni Jonah. Because kuna operation fulani imefanya nini? Imetukalia. Let's go to the next verse. Sitasoma sana hii. Verse 2 inasema nini? He said, I'm where? In my ndina thina mũingĩ mũno. I am in distress. I call the Lord and he answered me from the deep of the grave. I call for an Isikia ile maombi sasa unaanza kuomba. Mungu, niko mahali kulikuu sana. Very deep. Ninahitaji msaada. Unisikie. That is how we should pray our fasting. The prayers. Verse 3 inasema nini? Sina time ya kuelezea. He was in the grave. 1, 2, 3. Hurl me into the deep, into the very heart of the sea, and the currents swing about me, and the waves, and what? Swept over me. Yani yako kwa ndani ya samaki, samaki inamzungusha, ako kwa tumbo, anasiagwa, hasiagiki. Thamaki irageria kũmũrĩa ndĩngĩka atĩa? Angalia jirani yako mwambie unaambia Mungu niue. Huwezi kufa. Salimia mtu haifai mwambie unaambia Mungu nifanye nini? Niue. Mungu huwa huyu hawezi kufa. Hey, Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo. Unaambia Mungu niondolee huyu, hawezi ondoka. Unasiagwa. Ugathio. Ĩra ũcio ũngĩ ũgathio. Siangalie jirani yako mwambie unasiagwa. Eh? Wengine wanasiagiwa kwa ndoa, wengine wanasiagiwa kazini, wengine wanasiagiwa kanisani, wengine ni area ya kwenu, wengine ni kwenu nyumbani. Uthie we. Uliza jirani yako unasiagiwa wapi? Hallelujah. Am I talking to somebody? Verse 4 inasema nini? Let me finish by 4 then go to the next chapter. Inasema nini? I said, I've been banished from your sight, yet I will look again towards you. Ati Bwana umeniban
You are banned from your presence. Yaani haoni Mungu. Unajua kuna mahali unaweza kukaa huoni nani?
Huoni nani? Huwezi kuona Mungu.
Mungu ako mbali. Hata unasema Jehova ndani yako naye.
Karibu na mimi. But the problem is where you are. May the Lord have mercy. May the Lord have what? Mercy. Hallelujah. Hey, Bwana asifiwe sana. You can akisha haraka haraka tuweze kuona the next verse. Tuende chapter number 3. Chapter number 4. Tuende verse chapter number 3. Nimalize, alafu nimalizie na 4. Nilikuwa nataka tukupeleke haraka haraka. Chapter number 3 inasema hivi. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili akasema, sikia jina la, sikia, ameambiwa mara ya ngapi? Sasa Mungu amekusiaga, amekusubuana na wewe, sasa amekutuma mara ya ngapi? Ĩra ũcio ũngĩ ũgatũmwo hau kwaya-inĩ o rĩngĩ. Ndũrore ũcio ũngĩ ũkamwĩra ũgatũmwo hau rĩngĩ. Utatumwa kwa hiyo leadership mara? Utatumwa kwa hiyo vitu mara? Sasa Mungu akamtuma mara ya ngapi? Si usalimia mtu haifai, mwambie Mungu asikutume mara ya pili. Afadhali utume moja ufanye nini? Uende. Sasa ametumwa mara ya ngapi? Ya pili. Arise and go to Nineveh at the great city and preach to them unto it the preaching and bind there. Enda uwahubirie tena. Let's read again. Tunasoma chapter 4 sasa. Chapter 3 ndio tunasoma. Bwana asifiwe sana. Nenda verse 2. Tuende verse 3 nasema. Tuende 3 nimesoma hiyo. Haya inasema nini? Let's read this one. 1 2 3. Jonah did what? Obeyed what? The word. And went where? Now Nineveh was very important city. Visited required 3 days. Ile siku tatu alikuwa kwa ndani ya samaki, amekuja kuhubiri siku ngapi? Angemaliza akiwa ndani ya samaki siku ngapi? Angĩarĩkĩtie wĩra tene, rũciũ ũngĩ ũngĩarĩkirie wĩra tene. Ungemaliza kazi nini? Mapema. Lakini sasa angalia, umetumia siku zingine nyingi. Umekaa extra days. You have gone an extra mile. May the Lord have mercy. Just obey. Tell your neighbor, just obey. Hey, touch your neighbor somewhere and tell him, just obey. Hey, touch somebody and tell him, just obey. In the name of Jesus. Are you getting this, brethren? Just obey. The problem that we have is we don't obey. Kama Jonah angetii the first time, hizi shida zote angepatana nazo, angemaliza kazi na arudi mahali alikuwa anakaa na aendelee na safari, aendelee na maisha vizuri. Lakini sasa angalia, ameingia ndani ya samaki, amefanya watu wapoteze mali zao, amefanya wengine wapoteze maisha yao, wengine wakajihukumu. Verse 4. 1, 2, 3. On the first day, Jonah started the city. He proclaimed 40 more days. Maigua, ahunjirie thikũ cigana? Alihubiri siku ngapi? 40. How many days? Ni unasema vibaya, na mimi nasoma vibaya.
He proclaimed 40 more days in Nineveh will be over. Na hujagia kiendaga. Anahubiri na mahasira. Anafanya kazi hiyo na nini? Na mahasira. Salimia jirani yako, mwambie unafanyaga kazi hiyo na mahasira. Sikupenda. Na nini? Ni vile umesikia uchungu. Unaona vile umeumia. Watu wengi wameumia hivyo. When you are oppressed, unafanyaga kazi ya Mungu na mahasira. Sasa anafanya 40 days. Akiambia Nineveh, mtakuwa turned. Mtaharibiwa. Mnaona shida ya kuwa oppressed? Bwana asifiwe sana. Si niwaonyeshe last one. Bwana asifiwe sana. Chapter 4. Let's go verse 4. Chapter 4. Let's go chapter 4 very fast. Hata nikikosa kuombea nitaombea wiki hii yote. For the next 21 days I will be praying for you. But I want to show you today. 1, 2, 3 nasema nini? But Jonah was greatly displeased and became what? Sikia tena, amekuwa oppressed na roho ingine ya anga na kutofurahia. The same person amehubiri injili, si ni kweli? We, hebu tusome 3 kidogo, tusome 3 verse what? Verse 10, verse 10, the last verse. Chapter 3 verse 10, ili mtu aweze kuelewa. Haya, 1 2 3. When God saw what he did and how they turned their evil ways, he had compassion and did not bring upon them the destruction he had threatened. He has done what? Angalia, Mungu amebadilisha nini? Si amebadilisha mawazo yake. Sababu wametubu. Ukiangalia wa fasted. They fasted. Turudi hapo nyuma kidogo, I think verse what? Sina time kubwa. Ni najaribu kufuatilia haraka haraka. Mahali wana fast. Verse 5, verse 5, verse 5. Inasema ni tusome hii so that muelewe. The Nineveh believed God. They declared fasting, and all of them, for the great to the last, putting on what? The sackcloth. They fasted. That's why I've called you, brethren. We fast and do what? So that kila mtu aliye na oppression. They had oppression, niliwaambia hivyo. Si ni kweli? Si walikuwa na oppression? They needed somebody. Na wewe ndio umetumwa naye. Sasa uone mtu individual na uone institution kama hii. Na ndiposa ninawaambia kila mtu ajiombee na tuombe as a group, tuombe as a team, tuombe as a church. Because the Nineveh prayed and Jonah was also there. And this is what happened. Verse 6 inasema nini? Verse 6. When the news reached the king of Nineveh, he rose from his throne, took off his royal robe, covered himself with sackcloth, and sat down in the dust. Even the king sat down. Hawa watu wanaweza kuwa tena, si Mungu atawahurumia. Nataka kila mtu akuwe positive. I want somebody to be very positive. And you see these people now. But Jonah was not positive. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kuona Mungu hakuwamaliza, Jonah kasirika. Akaigiwa na operation nyingine ya makasiriko. Angalia jirani yako mwambie. Muangalie tu mwambie, angalia. Sasa ukiona watu wamefaulu, unaanza kukasirika. Niangalilie tu. Ukiona fulani ameendelea vizuri, umeanza kufanya nini? Ulitumwa kwake atamalizwa, hakumalizwa. Ulitumwa kwake ufanye kitu fulani na ukafanya. Bwana ni agocwo. Sasa amenawiri, sasa ameendelea. Angalia, Jonah amekuwa na operation. Jonah amekuwa na hajafurahia. That is chapter number 4 sasa. Jonah hafurahishi. Sikia vile anasema hapa kwa haraka, mstari wa pili. Tusome hii. Inasema nini? He prayed to the Lord, O Lord, not that I said when I was still at home. That is why I was so quickly to flee to Tarshish. I knew that you are gracious and compassionate God, slow to anger, abundant in love, God who Listen, from the sending calamity. Anajuaga hiyo yote na ni amwirite ira ucio ũngĩ ni amwĩrĩ niĩ Ngai ndiendaga ũhoro wa gũtungata tondũ nĩ njũĩ. Sivyo tunasemaga hivyo? We Bwana asifiwe. Niĩ ndiendaga ũhoro wa kũina sababu ninajua. Mimi sitakagi hii mambo unaniambiaga Mungu. Hii mambo unaniambiaga mimi sitakagi. Sababu na anamwambia kabla hajaenda, unaniambia nikaibe, unaniambia nikaongoze, unaniambia nikafanye. Ninajuaga wewe Mungu. Ni no joy, ninajuaga. Salimia jirani mwambie si unasemaga wewe Mungu unajuaga. Hakuna mtu asemagi Ngai ninajuaga tu unajua. Wewe ninajua unakuaga hivyo. Sasa mstari ambao unafuata 3 inasema nini? Nikaita kwa daga ndeto ciaku. Haya tusome, inasema now Lord take away what? For better for me to do what? To die than what? Angalia mtu ako oppressed. Hajaona mazuri yale Mungu amefanya. Hajaona vile Mungu amemtumia. Hajaona vile Mungu amemuinua. Hajaona vile Mungu amembariki. Anasema afadhali kufa. Afadhali nisiishi tena. Hey, hallelujah. Are we together, brethren? Lazima tuondoke kwa hiyo oppression kutoka leo. Lazima tuondoke katika nini? Unaona unasema mpaka ukufe. You are praying for yourself to die because oppression has come. Hata Elisha alipokimbizwa na Jezebel aliomba kufa because he was oppressed. Kuna roho ilifanya nini? Salimia mtu mwambie kuna roho ilifanya nini? Ilimuoppress. Haya, soma mstari ambao unafuata. Namalizia sasa. Inasema nini? But the Lord replied, have you, hey, tasoma vizuri, have any right to be angry? Niulizie jirani yako, uko na right ya kukasirika? Uko na right ya kufanya hivyo unafanya? Do you have a right to do whatever you are doing? Niangalilie tu leo, ninataka kila mtu asome. Unajua ni vizuri kuwa na knowledge how the oppression work in a person. Bwana asifiwe sana. How the oppression do what? Work in a person. Ninaomba mtu leo ashike hii maandiko and your life will never be the same. Your life will change from today. If only you get this one. Nitaguzia in the course of the week, pengine nitarudia mambo kadhaa. But I wanted to take you through the life of journey of Jonah and Nineveh. And you see, when somebody, even if he's anointed, even if he's full of anointing, even if he's a great man of God, he can also be oppressed. Bwana asifiwe sana. And finally, he said, I want to die. We anger. Mpaka Mungu mwenyewe anamuuliza, why should you be angry? Do you have a right to be angry? How many people today are angry because of the things they go through? Kwa sababu kuna kazi walisaidia mtu. Kuna mtu walisaidia na leo Mungu alikuongoza lakini amefaulu na hakukumbuki. You are still in distress. May the Lord have mercy in Jesus' name. Inamisha uso wako dakika moja, mwambie Mungu, you know the kind of oppression I'm in. I need you, Lord. I need your mercy today. I need your grace today in the name of Jesus. Unisikie, unitangulie siku ya leo. Mashalabagana. Ni nini ambacho kimekuoppress? Ni wapi ulipotelea? Ni wapi umepoteza vitu? Ni wapi mambo yalibadilika? Ni wapi ulikasirika? Wengine tulikasirika kwa sababu siku moja pengine uliingiliwa ulipofanya kazi ya Mungu, ukaingiliwa, ukakasirika tu, ukaona huyo pastor hafai. Inaomba Mungu atusaidie. Naomba tu Mungu atusaidie tu. Nataka kuomba na mtu kama umeinamisha uso wako ukiendelea tu. Just prayer, because we shall pray and fast. Lakini nasikia I'm greatly oppressed. There is kind of a spirit that is oppressing me. Katika jina la Yesu.
Nitaongea hata mambo ya ndoto in the course of this time. Wale wamekuwa oppressed na ndoto sana. Nitaongea vile zinakuwa oppressing, zina oppressing watu. Kwa jina la Yesu. Pengine uko hapo, you need a prayer. Just a short prayer today. Because I want to pray for people ya kwamba tuingie katika fasting. Lakini kabla tujaingia hiyo, nataka kuombea mtu anasema I need prayer. I need a prayer.